Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kiongozi wangu Shekhe wa wilaya, ni washukuru wote wote kwa kuitikia wito wetu kwa kuja kushiriki nasi katika iftari ya jioni hii ya leo. Si kwa sababu watu hawana cha kufuturu majumbani, si kwa sababu watu hawana chakula majumbani. Mnakuja hapa kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya mshikamano na umoja tuliokuwa nao kama Wanachunya wote kwa pamoja. Hili ndio liliokuleteni hapa, si kwa sababu kuna mtu anapungukiwa chochote huko alikotoka. Hapana. Nasema haya nikitaka kusisitiza jambo moja, ndugu zangu. Tuko hapa lakini kila wengi wetu watu wazima aliyeko hapa na watu wengine wako nyuma yake. Niwaombe tuendelee na mshikamano huu, lakini umoja huu tunaouonesha usiishie katika ngazi hii. Labda mimi na shehe wangu wa wilaya hapa, OCD yuko hapa, na nyote mlioko hapa, usiishie hapo. Mshikamano huu ushuke mpaka chini. Kushuka ngazi ya chini kule, basi tutakuwa tumejenga msingi mzuri sana wa upendo na amani ndani ya jamii yetu. Tusishughulishwe sana na mambo yanayotutofautisha. Hayo yasitushughulishe wala yasituhangaishe. Tuangalie yale mambo yanayotuweka pamoja, hayo ndio tukashughulike nayo, sababu kama ni kutofautiana, kwenye vitabu shekhe yuko hapa, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alishasema kwamba katuumba, utasema kwa Kiswahili, katuumba sisi wanadamu kwa makabila na mataifa mbalimbali. Kwa nini katuumba hivyo? Katuumba kwa tofauti hizo, anavyosema yeye mwenyewe kwenye kitabu kitukufu, ili sote pamoja tuweze kufahamiana. Hivi kweli kama angetutengeneza kama haya machupa, ungeweza kujua chupa ipi ni ipi? Sasa hizo tofauti Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alishazisema zipo, zisije zikatushughulisha sana. Yeye alichokisema Mwenyezi Mungu kule mbele alisema mtu bora pamoja na tofauti zenu mlizokuwa nazo, awe ni mtu wa rangi gani, awe ni wa kabila gani, awe ni wa dini gani, awe ni wa kutoka jamii gani, alisema kwamba mbora katika ninyi wote ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu tu. Alisema inna akrama inda Allahu atqakum, mbora katika ninyi wote si mwenye fedha, hajatajwa hapo, si mwenye cheo, hajatajwa, ametajwa yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Ni si kumcha Mwenyezi Mungu, yani mwenye matendo mema. Labda niseme maneno haya kwa wepesi, ni yule ambaye anafanya matendo mema. Matendo mema yanatakiwa afanywe na yeyote yule bila kujali imani alionayo. Huyo ndiye bora, si kwa pesa, maana kule hatuwezi kununua, kule tunalipwa kwa matendo yetu. Kwa sasa kama unalipwa kwa matendo, pesa haitakusaidia wala cheo hakitakusaidia. Kwa hiyo tusishughulishwe na tofauti, tushughulishwe na yale mambo yanayotuunganisha. Tukiachana na hizo tofauti tukashikamana, hakuna mtu ambaye anaweza akaingia katikati yetu kuja kutufitinisha. Hayupo. Kwa shehe wangu, sisi tunawashukuru sana, na sisi ni watumishi wenu. Sisi viongozi ni watumishi wenu.
Tumeambiwa kwamba arraisu nasu fahuwa khadimuhu, kiongozi wa watu, kiongozi wa watu ni mtumishi wao, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo mimi na timu yangu wote tulioko hapa kama watumishi upande wa serikali, sisi ni watumishi wenu, kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa hata kwenye vitabu vyetu vitukufu. Tuko hapa kuwatumikia. Penye tatizo lolote lile, milango yetu iko wazi. Miongoni mwa kuwatumikia ni pamoja na kuwahudumia kwenye shughuli kama hizi. Hii si kwa kupenda, hii ni haki yenu ninyi, sababu ndio kazi tuliotumwa na serikali kuja kuifanya huko, kuishi na ninyi, na sisi ni sehemu ya jamii hii hii. Kwa hiyo na mimi pamoja na kwamba napokea shukurani, nazipokea kwa niaba ya wote walioandaa shughuli hii, ambapo tumeshirikiana pia na mkurugenzi wa halmashauri Ustadhi Tamim Kambona, lakini mimi napokea shukurani zote kwa niaba ya watumishi wote ambao tumeshirikiana pamoja kuandaa shughuli hii. Kitu cha muhimu sana, tuendelee kuiamini serikali na tupeane ushirikiano. Kama nilivyosema, tuko kwa ajili yenu, sisi ni watumishi wenu, sisi sio wale wa kutembea. Tumeambiwa kwamba wala tamshi fil ardhi maraha. Usidi, tuko pamoja? Basi kwa kuzingatia haya, ndio maana tunasema sisi siku zote tutakuwa wanyenyekevu kwenu. Mjisikie tu kwamba mko na timu nzuri ya kuwahudumia popote pale, mwenye shida, mwenye nini, sisi tuko tayari. Ndio maelekezo tuliyopewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu yeye ndiye mtumishi wenu namba moja, sisi wengine tunafuata. Kama yeye ni mtumishi na anajishusha kwa kiwango hicho, sisi ni nani tukapandisha mabega?
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje akatukutanisha tena siku ya kukutana naye ili tupate furaha ile ya mwisho. Ndugu zangu, mimi sitakuwa na mengi ya kusema, bali nitoe shukurani kubwa kabisa kwa ndugu yetu Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa maandalizi ambayo ameyafanya kwa ajili ya kutufuturisha sisi sote tuliokusanyika hapa. Tumuombee Mwenyezi Mungu na tujiombee sisi wenyewe ili tuzidi kufanya shughuli kama hii, tuwe tunakutana kila inapofika mwaka kama huu, mwezi kama huu wa Ramadhani, tuweze kukutana katika hali kama hii. Ndugu zangu, hii ni furaha ambayo Mwenyezi Mungu amedhihirisha kwetu sisi kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa uchamungu, wa kupata uchamungu kama alivyozungumza ndani ya Qur'ani katika aya iliyozungumzwa na inayozungumzwa kila siku, mwisho wake imemalizia kwa kusema kwamba la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. يا من يرى ما في الضمير ويسمع قد ترى مكاننا وتعرف حالنا. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير فاقضها كلها يا رب العالمين. اللهم اعط كل سائل ما سأل وكل آمل ما أمل برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz Lakini Instagram tunapatikana chunya_official.